24 Online TV.
Karibu sana mtazamaji kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri kwa hapa nyumbani. Jina langu naitwa Juma Salum ambaye nahakikisha kwamba nakuletea taarifa hizi, lakini pia mtazamaji usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Kubwa zaidi mtazamaji, ni kuhusiana na taarifa zilizopo kuhusiana na Heritier Ebenezer Makambo, mchezaji wa klabu ya Young Africans ambaye kwa sasa hivi anazungumzwa sana, huenda anaweza kaachwa na kajiunga na klabu ya Singida Big Stars ambayo imepanda msimu mpya wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara mwaka huu. Kwa hiyo ukitazama namna jinsi ambavyo Heritier Ebenezer Makambo, ni kitu gani Heritier Makambo ataenda kukipeleka ndani ya Singida Big Stars, ukitazama kwa namna jinsi kwa sasa hivi anavyocheza na namna jinsi ambavyo mwaka mmoja ambayo ameitumikia klabu ya Young Africans, kwanza kitu gani atakipeleka? Ukitazama Singida Big Stars ni klabu ambayo ndo imepanda msimu uliopita kwenda NBC Premier League, na ukitazama malengo yao makubwa hasa ni kuweza kufanya vizuri sana hapa kwenye ligi ya Tanzania. Unafanya vizuri kwa engo ipi? Lazima uwe na wachezaji wenye uzoefu mkubwa ambao wana uwezo wa kukupa kila ambacho unahitaji kuweza kukipata. Na ukitazama Heritier Ebenezer Makambo endapo akifanikiwa kwenda kujiunga na Singida Big Stars, maana yake kwamba atakutana na wachezaji kama Nicholas Jani ambao wana uzoefu mkubwa sana, wana uwezo wa kumwagia maji katikati na kuweza kutengeneza magoli. Lakini pia unapoangalia eneo la ushambuliaji kwa upande wa klabu ya Singida Big Stars, kuna mtu kama anaitwa kuna Amissi Tambwe, mchezaji ambaye amekuwa na performance nzuri sana kwenye ligi daraja la kwanza maarufu kama Championship. Ukiangalia kwenye Championship amemaliza akiwa anaongoza magoli kwa ufungaji ndani ya klabu yake. Maanake ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana kuweza kukupa kila ambacho unahitaji kuweza kukipata. Unaenda kukutana na mtu kama Heritier Ebenezer Makambo, maana yake kwamba watatengeneza combination nzuri sana hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Maana yake unaenda kukutana na Amissi Tambwe, unaenda kukutana na Heritier Ebenezer Makambo. Hawa watu wawili wana uwezo wa kukupa consistency kwa msimu mzima. Pengine kila mchezaji anaweza kamaliza akiwa na goli 12, 13. Sasa magoli 12 kwa mtu mmoja, kwa watu wawili, maana yake una magoli 24. Unaona kwamba ni safa ambayo itakuwa ina performance nzuri sana kutokana na kwamba wachezaji ambao wataenda kuiunda ni wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa. Ukiangalia pia Saido Ntibazonkiza na yeye anatajwa tayari kwa Singida Big Stars, akina Juma ambaye alikuwa anachezea Young Africans ambaye alikuwa anaitwa mzee wa kumwaga maji na yeye yupo pale Singida United. Maana ukiangalia wachezaji hawa ambao wanaendelea kusajili Singida United ni Singida Big Stars ni wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa sana. Sasa endapo Heritier Ebenezer Makambo akajiunga na klabu hii, maana yake unaona kwamba ni klabu ambayo itaweza kufanya makubwa sana kutokana na kwamba wachezaji ambao inawasajili ni wachezaji wenye uzoefu mkubwa kwenye ligi, lakini pia michuano mingine. Mfano mzuri tu tutolee klabu ya Singida United ambayo ilikuwa inacheza mwaka 2017 16. Ni Singida United ambayo ilikuwa na wachezaji wengi ambao wenye uzoefu mkubwa, kina Shafi Batambuze, wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana, akina Deus Kaseke walikuwa ni wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa sana. Ni Singida ambayo ilikuwa na performance nzuri sana kwa msimu ule, na sasa hivi inaonyesha dhahiri kwamba endapo wakafanikiwa kumsajili ya Heritier Ebenezer Makambo kwenda Singida Big Stars, maana yake kwamba watatengeneza kama Singida ambayo iliyopita ya mwaka 2017, japo kwa sasa hivi hii inaitwa Singida Big Stars. Kwa hiyo unaona kwamba uwekezaji ambao wanaofanya hasa boss wa Singida Big Stars ni uwekezaji ambao ni mzuri sana kwa namna jinsi wachezaji, focus yake, wachezaji anaowasajili ni wachezaji wenye uzoefu mkubwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na michuano mingine. Kwa hiyo faida ambayo Pata kutoka kwa Heritier Ebenezer Makambo, kwanza atatengeneza combination nzuri, cha pili uzoefu alionao, maana yake kwamba ataenda kuwapa kila ambacho anahitaji kuweza kukipata. Kwa sasa hivi ukitazama Heritier Ebenezer Makambo tangu amejiunga na klabu ya Young Africans kwa mara ya pili hajawa na performance nzuri sana, na hii kutokuwa na performance nzuri, kutokuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, hii kitu ambacho kinamtafuna sana kwa sasa hivi Heritier Ebenezer Makambo kutokuaminiwa na mwalimu, Nabi kuona kwamba pengine je, huyo atakuwa ataperform vizuri kama anavyohitaji. Mara nyingi tunakuwa tunashuhudia kwamba anaanza kipindi cha pili tofauti na enzi za Mwinyi Zahera ambapo alikuwa ni mshambuliaji tegemeo sana, mshambuliaji ambaye alikuwa ni tishio sana kila wakati alikuwa anaanza na akianza na kupa matokeo, na ndio maana akampachika na jina la mzee wa kuwajaza kutokana na aina yake ya ufungaji na magoli kwa namna jinsi ambavyo anayafunga kutokana na position, magoli ya free kick, magoli ya vichwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri kwa engo zote mbili, ufunge kwa kichwa, kwa mikojo ya penati, kwa penati. Maana kukiwa na mchezaji ambaye mwenye option nyingi za kuweza kucheza na kuweza kukupatia matokeo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kurejea kwake ndani ya klabu ya Young Africans hajawa na performance nzuri kutokana na kwamba ameikuta Yanga ambayo yenye uwezo, yenye wachezaji ambao wengi wana uwezo mkubwa. Ukitazama enzi za Mwinyi Zahera ni Yanga ambayo ilikuwa ya kudunduliza sana, ya kupitisha bakuli. Kwa hiyo yeye alionekana akiwa na performance nzuri sana kutokana na wachezaji ambao walikuwa wameundwa, ambao walikuwa wanaunda kikosi kipindi kile, ni wachezaji ambao kidogo na wao walikuwa na performance nzuri. Na ukiangalia eneo la ushambuliaji walikuwa na muda mrefu hawajapata striker ambaye wa kuweza kuamua matokeo. Lakini kwa sasa hivi ingizo la Fiston Mayele kidogo linakuwa linampa wakati mgumu Heritier Makambo kuweza kuanza. Lakini akina Jesus Moloko, ukiwa na wachezaji kama Jesus Moloko mwenye uwezo wa kufunga, mwenye uwezo wa kujiposition, kuweza kufunga, akina Faisal. Kwa hiyo hii inakuwa inampa wakati mgumu Heritier Makambo kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini ukiangalia namna jinsi ambavyo alikuwa anacheza ndani ya Horoya ya Guinea, maana yake msimu wa kwanza baada ya kufanya vizuri alisajiliwa na Horoya ya Guinea akaenda kuperform, lakini hakuonekana sana kuanzisha kwenye kikosi cha kwanza. Wananchi wakaamua kumrejesha tena ndani ya klabu yao ya Young Africans. Lakini kwa sasa hivi tunaona hajawa ni mchezaji ambaye ni tishio sana, ama hajapewa nafasi kubwa sana ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hii endapo Singida Big Stars wakafanikiwa kumsajili mchezaji huyu Heritier Ebenezer Makambo, manake tutatarajia kuiona Singida Big Stars ambayo itaperform vizuri, Singida Big Stars ambayo pengine inaweza ikamaliza nafasi za 4 ama nafasi ya 5 ama nafasi ya 3 kwenye NBC Premier League kwa mwaka 2023 2024, kwa namna 2022 2023, kwa namna jinsi ambavyo inavyosajili wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa. Kwa hiyo endapo ikafanikiwa kumsajili mchezaji huyu Heritier Ebenezer Makambo, kuna uhakika wa Makambo kuweza kumaliza na magoli 15 na kuendelea kwenye NBC Premier League, kwa sababu ukiangalia kwenye kikosi chake hajapewa nafasi kubwa ya kuweza kuanza. Kwa hiyo anapoenda kwenye klabu ya kawaida, maanake ana uwezo wa kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza na wakawapa kile ambacho wanahitaji kukipata. Kwa hiyo endapo dili hili likakamilika, maanake Makambo nitamuona Makambo wa Mwinyi Zahera kwa performance yake ambayo aliyoifanya, performance nzuri nzuri sana. Kwa hiyo kutokuanza kwenye kikosi cha kwanza Heritier Ebenezer Makambo, maanake inampa wakati mgumu kuweza kuona kwamba je, kuna uwezo wa kuweza kusalia ama kutokuwa na uwezo wa kusalia. Hii imekuja baada ya Young Africans inazungumzwa kwamba huenda akaongeza kiungo mshambuliaji mwingine. Kwa hiyo anapoongezwa kiungo mshambuliaji mwingine, maanake unaona nafasi ya Heritier Ebenezer Makambo bado inakuwa ni finyu sana, na ukiangalia idadi ya wachezaji walio nao ni idadi ambayo inapitiliza kutokana na kanuni ya CAF kwa namna ambavyo wanavyohitaji. Maana unapotaka kuhitaji mchezaji mwingine wa kimataifa, maanake lazima utoe mchezaji mwingine wa kimataifa ili kusudi kuweza kuziba nafasi hiyo. Maanake endapo akisajili akiwepo na Heritier Ebenezer Makambo, maanake wachezaji watazidi wa kimataifa. Kwa hiyo inamlazimu mmoja wapo aweze kuondoka ili kusudi kumwachia mwenzake nafasi. Kwa hiyo Heritier Ebenezer Makambo huenda akajiunga na klabu ya Singida Big Stars. Kwa hiyo Singida Big Stars pengine tunaweza kuiona Singida United ya mwaka 2013.
Saba mwaka 2018, namna jinsi ambavyo ilivyo perform, iliperform vizuri na kuweza kumaliza nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara msimu wa kwanza, lakini msimu wa pili tuliona walipitia nyakati ngumu na wakauza wachezaji. Kwa hiyo kwa Singida Big Stars ya sasa hivi hii maana yake kwamba waone namna ya kuendeleza kuwa nao hawa wachezaji ambao wamekuwa na wana perform vizuri msimu mmoja, lakini vilabu vikubwa hivi vinakuwa vinawahitaji na kuweza kuwasajili. Kwa hiyo tunamaliza hivyo kuhusiana na story ya Heritier Ebenezer Makambo, huenda akajiunga na Singida Big Stars, lakini dau wao wamepeleka dau Singida Big Stars. Je, wananchi wataridhia? Na taarifa zilizopo wanasajili mchezaji mwingine wa kimataifa. Kwa hiyo tusubiri mambo yatakuwa vipi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kutazama taarifa zetu za kimichezo. Jina langu naitwa Juma Salum. Endelea kutazama channel yako pendwa ambayo inakupa taarifa mbalimbali za kimichezo.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.